Unajivunia nini wewe? Mbona uogopi?
Kumbe ulikuwa unataka nikuogope? Sorry bro, mimi sinaga nidhamu ya uoga kama.
Bwana mdogo, nimependa ujasiri wako, ila sidhani kama unachofanya ni sahihi.
Kipi iko? Mbona sikuelewi? Nyosha maelezo.
Kama tutakupatia nyumba, I hope utakaa mbali na hii familia, si ndio?
Sitaki kujibu maswali mara mbili mbili. Sipo mahakamani wala polisi.
Malizana naye. Kavaa track ya maziwa na laba nyeusi.
Bako yuko kimya hadi sasa. Sijui kamalizana na huyu kikaragosi au vipi?
Sidhani. Muda umeenda sana, angekuwa kashatupa taarifa.
Mbona Bako hapatikani?
Bibi, play smart. Unajua jibu la kutokupatikana kwake.
Shenzi sana huyu. Kama akifeli nitakukabidhi wewe hiyo kazi.
Lakini unajua hatari iliyopo kama huyu kangaroo Zeni akipona.
Bako ananiweka katika wakati mgumu sana. Ameniletea janga, anashindwa kulimaliza.
Nipe muda nifikirie. Lakini lazima ujue kwamba tuko kwenye hatari kubwa sana bibi. Alafu kwa nini usirudishe mwamba wako huyu Bako aache kukuchezea?
Zeni, utaondoka soni kama dada yako.
Kuna nini? Mbona uko hivyo?
Kidawa anajaribu kucheza na mimi. Unajua ameniletea jaribio la kutaka kuniua.
Zeni, hebu nielezee vizuri.
Nimekutana na Bako njiani. Lakini kuna mchezo niliufanya kuona nini kitatokea.
Umefanya kitu cha hatari sana. Eh? Huoni kama unajiingiza katika matatizo? Hmm? Yaani unaingiza watu ambao hata hawahusiani, Zeni.
Sasa mimi ningefanyaje dada? Ha? Ya Rabbi nafsi yangu. Najua nimesababisha kifo cha mtu ambaye hahusiki, lakini sikuwa na jinsi.
Ili jambo sasa tunatakiwa tuchukue hatua. La sivyo. Mbona tusiongee na baba?
Hapana. Kidawa hajanishinda kiasi hicho. Tena anazidi kuniongezea point kwa upande wangu.
Unawaza nini bro?
Hello Zeni. Namaliza kula afu nitakupigia. Ah. Okay, sawa.
Zeni hajauawa?
Unashangaa, unaniuliza bibi.
Bako, ujasiri wako, umwamba wako, unashindwa na kisisimizi kama Zeni?
Bibi, hebu kaa chini ule. Huyu kijana niachie mimi. Hii kazi ambayo umempa huyu kijana wako ambaye unamwamini na kazi yenyewe ameshindwa, niachie mimi. Kaa chini ule.
Zeni atazidi kuni blackmail. Bako, mbona unaniletea shida zaidi? Na kwa nini usiniambie umeshindwa kazi? Matokeo yake unanizimia simu.
Kwa hiyo ulitaka apokee simu akwambie kwamba nimeshindwa kazi yako? Yaani huu mwaka Bikidawa, ukiendelea kumwamini huyu Bako, jela ile naiona.
Kelele wewe Ashe. Unanipandisha pressure mimi jamani. Ah!
Wewe vimba pasuka, lakini ukweli ndo huo. Baba, tunaweza kuongea?
Nakusikiliza. Ongea tu.
Baba, natamani kabla sijaaga dunia niwe nimekamilisha swala lako la nyumba. Najua utashangaa kwa nini naongea maneno haya, mzee wangu, lakini familia yetu ipo kwenye hatari kubwa sana. Najua huwezi kunielewa, ila nataka kukuahidi kwamba nitarudisha nyumba yako.
Zen, achana na ile familia ya Kidawa. Hiyo nyumba mimi nilishasema alhamdulillah. Kwa hiyo sitaki vita mimi.
Lakini baba,
Zen, sitaki uniletee shida. Nimezika dada yenu juzi tu hapa. Niacheni nipumue. Achana na masuala ya nyumba. Soma kijana wangu, sawa?
Lakini baba, mimi sitaki urithi baba. Ninachokitaka mimi ni kurudisha kilicho chako babangu.
Sitaki. Mimi nimeridhika, sawa? Sitaki huo ujinga. Na achaneni na ile familia. Acheni chokochoko.
Baba, natamani uwe baba ambaye unatusikiliza. Sisi ni watoto wako. Please baba. Kwa nini usimsikilize Zeni baba? Kuna vitu vingi sana utajua kuhusu dada.
Kwa hiyo Zen bado anaendelea kukupotosha, sio?
No baba. Usimpe kesi Zeni ambazo sio zake.
Sasa iko hivi, hapa ni kwangu. Zen, wewe ni mtu mzima. Naomba ondoka hapa kwangu, usije niua kwa pressure.
Baba.
Si ya kelele.
Zen. Zen. Mwambie baba ukweli.
Muda utaongea, Sia.
Hii sio sawa baba. Zeni anapigana kwa ajili yako na mimi. Leo unamwona hana maana, unamfukuza kweli baba?
Sitaki kelele hapa. Usinipandishe pressure. Please. Please.
Ipande tu baba. Kama hutujali wala hututhamini, na mimi sina hata haja ya kukujali wewe.
Sia. Angalia mdomo wako huo. Mimi ni baba yako, tambua.
Sijali baba. Sijali. Dada kauliwa. Unashindwa hata kutetea haki yake. Kwa nini usitupe hiyo nafasi baba? Na kuchukia wewe mzee wewe.
Sia. Usinipe pressure.
Usingeondoka Sia. Unajua utaifanya kazi yangu kuwa ngumu.
Hiyo roho sina Zeni. Yaani kiukweli nimetokea kumchukia baba.
Lakini unajua namhukumu bure tu dadangu.
Kazidi. Kwa nini hatusikilizi? Eh? Au sisi hatuna haki kama watoto? Ni mzazi gani hajui kwamba pia sisi tuna uchungu?
Haya basi, lakini sasa dadangu amenifuata mimi. Sasa tunaenda wapi kwa mfano?
Yaani Zeni, ulipo nipo. Yaani mapambano yaendelee mpaka kieleweke.
Sia. Hapa mimi sina hata mia. Na inabidi tutafute makazi. Ngoja mimi niende kwa Bikidawa, lazima atatoa hela.
Unajipeleka mwenyewe kwenye mdomo wa mamba. Na mtu unawindwa hivyo kila sehemu.
Sia, unajua mimi huwaga nashaga mambo yangu kiakili sana. Yaani tusipoangalia tutalala nje.
Kwa nini tusiende kwa Aunty Zizi?
Hapana. Mimi nataka kuwa mbali na mzee. Lakini pia tukishamaliza tu hili jambo tutarudi, ambapo muda huo atakuwa hajui atuangalie vipi. Nisubiri Vampire Camp. Mimi nitakukuta hapo. Mimi acha niende kwa Bikidawa pale. Zai, bibi yako yuko nyumbani?
Nimemwacha na Ashi.
Bako?
Bako hayupo na hapatikani. Zeni, mbona maswali mengi sana? Kuna shida kwani?
Kuna ubaya gani? Au nimekosea kuuliza?
Hapana. Kwani Zeni, mbona unauliza maswali ya mitego sana?
Zai, mimi nakupenda sana. Yaani shukuru mimi nipo real kwako, lakini
Sikuelewi Zeni kiukweli. Mbona unanipa mafumbo toka kifo cha dada yako?
Zai, shukuru moyo wangu na kupenda kwa dhati. Najua kila kitu, ila unajaribu kunifanya mimi za mwamwa, ila tutafika tu.
Mbona haunijibu?
Anakuja kufanya nini sasa? Bibi, amka. Tusipokuwa makini mtoto atatuendesha maisha yetu yote.
Ngoja tumsikilize, tujue ana ajenda gani.
Bibi, unanijua vizuri mimi uvumilivu sina. Akijitiatia akifanya ngemi nafanya ngaa tunamalizana.
Ash, sitaki matatizo kabisa, maana ninayeteseka ni mimi. Acha tuwe wapole. Kama huwezi kuwa na mimi, nenda na wewe.
Sawa. Ila katika kitu ambacho siwezi kuruhusu, sitaki kuona mtu yoyote anakuonea alafu sisi tupo. Siwezi kuruhusu iko kitu.
Kuwa mpole, nimesema. Huyu dogo ni wa kwenda naye taratibu. Kingine usisahau kuna Zai, na alishatoa warning, then tusimguse. Huyu Zeni ni kinda tu kwangu, hata nipelekesha. Ngoja tuone mbio zake mwisho wapi.
Sijui hata nawasaidiaje Sia.
Maana
Shangazi, baba ni mbishi sana. Kwa nini hataki kutupa nafasi ya kutusikiliza?
na ndo hicho kinachonichanganya mimi.
Shangazi, mbona baba asiamini kwamba dada hajajiua?
Sia, sitaki kesi hapa nyumbani kwangu. Na sitaki kabisa tuzizungumzie hizo habari ya anti yangu.
Shangazi, hata wewe.
Hata mimi nini Sia? Ikiwa unamjua vizuri sana baba yenu, na sitaki matatizo na baba yenu, akikukuta hapa tunaongea hizo habari. Sia, babako. Halo?
Zizi, sitaki kuwaona Zeni na Sia kwako. Nikiwakuta huko, mimi na wewe udugu basi.
Kaka, nakuomba kakaangu, wale ni watoto wako. Uamuzi uliochukua si sahihi kabisa. Please, nakuomba kakaangu. Najua wale wana makosa, lakini maamuzi uliochukua ni magumu sana kakaangu. Sidhani hata kama mama akisikia hili atafurahia.
Wataniua Zeni na Sia, Zizi.
Nakuelewa kakaangu, nitaongea nao kaka, lakini nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba, nakuomba sana kakaangu.
Zizi, niache tafadhali. Nipe muda nitafakari.
Kaka, wamebaki wawili tu, eh? Unataka waishi maisha gani kakaangu? Hebu jaribu basi kuwaonea huruma, wale ni watoto wako.
Wifi yangu wewe, ungekuwepo duniani haya yote yasingetokea. Ungekuwepo wewe hata mwanao Sabra asingejiua, ungeweza kutetea maisha yake. Ona sasa, Zeni, Sia, wote hawapo humu ndani, wanaishi mtaani kama machokola, kama yatima waliokosa baba na mama. Oh, Mungu wangu we, natamani wifi yangu urudi duniani uje kuwalea watoto wako, sio kwa adhabu hizi jamani.
Muda umeenda sana bibi. Wewe mtu wako afiki tu.
Hashi, kuwa mpole tafadhali, subira.
Subira. Nina mzigo wako unajua. Au unataka baadaye tena tuanze kupigana kabali?
Acha kunitoa ufahamu, najua kila kitu.
Bikida, naomba unisikilize. Mimi hapa nina dakika 10 tu. Huyo mtu wako asipofika mimi naondoka.
Nini umetaka kufanya jaribio la kuniua Bi Kidawa? Hivi unajua unazidi kujiweka kwenye danger zone. Eh?
Sijui nini unaongea Zeni. Sema kilichokuleta uondoke.
Kidawa, mimi niko hatua 10 mbele zaidi yako. Sasa nakupa last warning. Lakini pia nakupa 24 hours. Huo umeniwekea 2 millions kwenye akaunti yangu. Kingine, nakupa 7 days. Mwe mmejiandaa mtoke kwenye hii nyumba. Na mumkabidhi Mzee Zuberi nyumba yake. Sawa. Account number hiyo hapo.
Mamdogo, unaenda wapi?
Hilo swali gani la kipumbavu? Naenda kwa baba yenu aliokosa haya aliowafukuza nyumbani. Hivi kwa nini anafukuza nyumbani? Nyinyi si watoto wake nyie? Kwa hiyo nyie mnaenda wapi kwa mfano alivyowafukuza?
Mamdogo, ungetulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Kuna mambo yanaendelea ambayo wewe hujui, unaona? Ungechill kwanza tukuelezee alafu ndio uchukue maamuzi.
Mimi subira hiyo ndio sina Zeni. Sina subira, sina heri, sina Mwajuma. Mimi nataka nikamchambe nimsuze siku nyingine akome mtu mzima na kitambi chake kile. Cha kuwafukuzia nyie nini sikaza? Kwa hiyo nyie mwende wapi? Nyie mnaona kuna nyumba hapa ya kukaa nyie?
Mama, hebu acha huo uswahili. Unamjua baba mwenyewe anasumbuliwa na magonjwa ya pressure.
Matatizo ya pressure. Sasa hiyo pressure kisukari na kipandisha na kishusha. Mimi dadangu alivyokufa yeye nani akifa? Yeye ni nani? Mimi nenda kumsuza. Kwa nini hawafukuze watoto? Kwa hiyo nyie hata hapa nani amewajengea nyumba ya kukaa huku nyie?
Mama, hebu tulia basi kwanza. Unaona kila kitu kitakuwa poa. Kuna mambo mengi ambayo hayajui. Hebu tulia basi kwanza tukuelezee mama.
Sasa sikia nikwambie kitu Zeni. Mimi natulia. Mkinipa sababu hazina maana nyie. Yaani ninaanza na nyie, baba yenu na chamba mpaka ukoo wake, sisimizi nzi mpaka marehemu, mpaka misukula kwenye ukoo wake. Mnipe sababu za msingi. Msingi niwaambieni. Nitaingia na mwabikia.
Hayo umeataka wewe. Ndio maana mimi hata nilikuwa sitaki kuja huko.
Bi Kidawa akasema nini?
Kwa hiyo unampa hizo pesa anazozihitaji na unarudisha hii nyumba, sio?
Ash, Sitoi hata shilingi 100 na nyumba siitoi. Naona anajifurahisha tu.
Unajua bibi, mimi nakushangaga sana. Suluhisho la kumaliza hii game ni kukiua hiki kidogo tu.
Hatuwezi kukurupuka tu. Huyu Zeni kajipanga.
Nahisi tunahitaji msaada wa Boko hapa.
Kama Bako kazi imemshinda, basi hakuna mtu yeyote anaweza hii kazi zaidi yangu.
Ah, okay. Basi ingia mwenyewe uwanjani. Nenda kapambane. Au unataka ukumbuke shuka kumesha kucha?
Usipende kujitenga peke yako bro. Na hivi unavyowindwa,
Hakuna mtu wa kunifanya kitu, Sia. Unajua mimi natumia akili nyingi sana. So no one atakayenigusa, hata huyo Bako mwenyewe.
unajiamini? Mimi nina wasiwasi sana.
Ondoa wasiwasi, Sia. Ipo siku tutawashinda hao akina Bi Kidawa na tutapata haki zetu zote ikiwemo hii nyumba.
Sasa mama mdogo tutamwambia nini? Maana mimi nawaza hapa.
Sia, hatutaki kuongea chochote kwa mama mdogo mpaka hili swala litakapoisha.
Sawa, mimi nakusikiliza wewe tu kwenye hili kakaangu.
Sawa. Mimi njaa inaniuma. Ungefanya basi maarifa hapo tule. Lakini Kidawa akituma tu hela tunaondoka.
Kaka, lakini hapa ni salama zaidi.
Usisahau kwamba tuna kibarua kizito na tunatakiwa hizi harakati zote tunazofanya mtu yoyote yule asijue. Yaani ni heri baba ajue, lakini kuliko huyo mama mdogo.
Kwani mimi nimefanyaje? Mbona nasikia natajwa tajwa?
Hivi Moze, wewe mbona hauna uoga? Aya, kwa mfano Bako amekuja sasa akakuta humu ndani, utamjibu nini kwa mfano eh?
Zai, punguza chuki yako kwangu. Mimi ndo mwanaume ambaye naweza kukuoa. Zeni, sijui.
Haujui unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Najua kila kitu kuhusu hii nyumba. Bibi yako hataki kabisa uwe na mahusiano na Zeni. Sasa kwa nini mimi na wewe tusioane tu?
Sikia Moze, huwa unajua au haujui, mimi nafuata moyo wangu tu, sawa eh? Alafu pia mimi nishakutoa katika maisha yangu muda sana, na sasa hivi nipo na Zeni, naomba uheshimu hilo, sawa?
Sawa, mimi yangu macho tu. Lakini najua hizo ni mbio za sakafuni tu.
Moze, naomba utoke. Moze, naomba utoke.
Nini kaka? Mbona uko hivyo ghafla?
Sia, nataka kukata tamaa sasa. Naona kama swala hili nataka kuniweka mbali na familia yangu.
Sijakuzoea hivyo kaka.
Nimeanza kuogopa Sia. Nawaza kama Bikidawa akifanikiwa kuniua, wewe hawezi kukuacha salama kabisa dada yangu.
Zeni, mimi ndo nilikuwa dhaifu, lakini ukanipa moyo. Mpaka sasa hivi mimi nipo ngangali. Iweje leo unaanza kukata tamaa?
Nawaza juu yako dada yangu. Tumebaki wawili tu kama mboni.
Pigania kilicho chetu. Mimi nipo nyuma yako kaka Zeni. Please, don't give up bro.
Pole. Utapambana kwa ajili yetu.
Leo mudi yangu iko chini sana. Kwa hiyo jitahidi usinikere.
Unatapatapa wewe kama maharage kwenye chungu. Hata sitoboki shoga yangu, nipo vile vile. Maana unavyoniangalia. Ha.
Sema shida yako uondoke Zai.
Umefikia wapi swala la Zeni kumpa pesa? Alafu pia umejipangaje? Maana tuna siku 7 tu kwa hapa. Umeshtuka eh? Bibi, mimi hamwezi kunificha jambo lolote lile. Kiukweli, hilo nakwambia.
Zai, nakushangaa sana. Hivi wewe ni damu yangu kweli? Mbona unaenda kinyume na mimi na kaka zako?
Bibi, yani hata siku moja sitakuja kusapoti katika mazambi yako. Alafu mwenzetu huna cha kupoteza. Kama ujana wako ushakula. Haya sisi wengine.
Nina mashaka, pengine tulibadilishiwa tu mtoto hospitalini.
Maneno yako mimi nishazoea. Wewe bwata tu hapo. Ila jua mimi ni timu Zeni. Naomba ufanye uwezavyo utume hiyo pesa. Na siku 7 zikiisha tuondoke, la sivyo.
Yale tushamaliza Sia. Natafakari juu ya mahusiano yangu mimi na Zai.
Unapenda kujipa stress sana kakaangu.
Sio kujipa stress Sia. Ninawaza kwa haya ambayo yanaendelea, nitaweza kweli kumuoa Zai? Moyo wangu nampenda ndio, lakini familia zetu zipo kwenye mgogoro. Na Zai mpaka sasa hajaniambia kitu chochote, japo najua kila kitu.
Pole sana kakaangu. Yaani kuna wakati nashindwa hata kitu cha kuongea. Lakini moyo wako umebeba mengi sana. Ila naomba uongee na Zai. Mimi naona hata yeye pia anakupenda.
Lakini tu anashindwa kuongea na wewe. Anafikiria aanzie wapi.
Nimekuelewa sio? Amenipigia simu tuonane. Nitamwambia ukweli ili nione anasimamia upande gani.
Na kuombea. Na nipo nyuma yako.
Tatizo unamlialia sana Uzai. Na ndio maana anakupanda kichwani.
Kaeni naye muongee naye. Mimi asinipandishe presha jamani. Mbona makosa ya Bako yananiadhibu? Na anajua kila kitu.
Mimi naona unamlialia tu. Huyu ni wa kuzibwa mdomo.
Asha, kama sijakusikia vizuri,
Umenisikia ila kiburi chako tu. Kama vipi udugu tunautupa kule ubaya ubaya tu.
usijaribu na usithubutu kumgusa Zai. Kama huwezi kunisaidia katika hili, kaa pembeni. Najua mikono yangu imeteketeza watu wengi sana, lakini naithamini familia yangu ukiwemo wewe.
Nimekuelewa. Na samahani bibi. Lakini huyu Zai atakuja kukutia kwenye matatizo mbeleni huko. Zai atakuja kukupa tabu bibi.
Nitaona namkomesha vipi na dawa yake inachemka. Fuatiliwa.
Bibi, muda wa kulala, naomba nikafunge mlango wangu.
Mamdogo, wewe na tukalale, mimi nitafunga mlango.
Subutu. Mimi nafunga mlango wangu, funguo nataka nilale nazo. Nani anataka aende akalale asubuhi nikute patupu ndani kwangu?
Ina maana mamdogo tuamini. Zeni ametoka, namsubiri hapa ili tuingie ndani.
Kwa hiyo mimi nikae macho namsubiria Uzeni. Na Uzeni kaenda wapi ambaye mamake sijui? Au ndio kaenda kwenye mbangi yake? Nyie watoto nyie.
Mamdogo, usiseme ukamaliza. Kama unataka kufunga mlango wako, funga. Yasikutoke mengi kihivyo maana.
Kwa hiyo mnanitishia nyau. Yaani nyumbani kwangu afu mnanitishia nyau. Sasa mimi kufunga nafunga kama ifuatavyo, na hamna cha kunifanya.
Zai, najua unanipenda sana, lakini kuna kitu umenikosea sana. Kwa hivyo leo nataka tuwe wawazi.
Zeni, mbona mimi sikuelewi?
Kwani kuna shida?
Haujui shida Zai? Au unanichora tu? Shida ni wewe na familia yenu. Huyu ni wewe. Na hii siku Bako na bibi yako walimuua dada yangu. Kwa nini hakuniambia kitu my love?
Sorry Zeni. Ila Sabri aliuliwa na Bako na sio bibi.
Lakini nyinyi mlimsupport na sio kumripoti.
Zeni, unawajua bibi na Bako ni kama chanda na pete.
Wewe je? Ulishindwa kuniambia? Zena, mapenzi yangu leo yanaishia hapa.
Please usiseme hivyo Zeni, nakuomba.
Penzi letu limeshaingia doa. Kwa hivyo tutazidi kupotezeana muda tu. Pia mimi naenda kuwa adui ya familia yenu. Kwa hivyo kuanzia leo mimi na wewe tena basi.
Zain.
Kwa hiyo.
Zain.
Huwa najuta. Kuna wakati kuwa na mjukuu kama wewe. Hujali, unajali nafsi yako tu. Wewe ni mtu gani?
Bikidawa, sitaki mahubiri yako hayo. Na ndio maana kuna muda nyumba yako naikwepa kama ukoma kwa sababu ya hayo mazegele yako.
Nilikupa kazi. Na usiseme kama umeshinda.
Bikidawa, wewe ni mtu mzima. Ukimya wangu ulitakiwa ujiongeze. Mbona ilikuwa jibu tosha?
Bako, haya maisha ninayoishi kwa ajili yako wewe. Kaa ukijua uvumilivu wangu utanishinda.
Kwa unanitisha? Unataka kunifanya nini yani kwa mfano? Nisikilize wewe Kikongo. Usinitishe. Usinitishe. Alafu wewe ndo mzembe. Hautulii Bikidawa, unarukaruka mpaka siku ya tukio umeangusha simu. Sasa Mr. Kekaeka, nitafanya vile ninavyoweza. Ikifeli usije ukanilaumu.
Bako, usijitoe ufahamu. Sawa? Yote chanzo ni wewe. Wema wangu usiniponze.
Bikidawa, tulia. Tulia Bikidawa. Hiyo miisho yako hiyo, kuna siku nitakuvunjia heshima humu ndani unaona mimi nuksi. Shauri yako, jichezeshe tu.
Zeni ametoa siku 7 nyumba yao ikabidhiwe, na anataka milioni 2 ndani ya masaa 24.
Ikirao, pambana na hali yako. Wewe malizana na Ashi ujue mnafanya nini.
Kwa hiyo unampa hizo pesa anazozihitaji na unarudisha hii nyumba, sio?
Ashi, sitoi hata shilingi 100 na nyumba siitoi. Naona anajifurahisha tu.
Unajua bibi, mimi nakushangaga sana. Suluhisho la kumaliza hii game ni kukiua hiki kidogo tu.
Kila kitu kinaenda kwa sababu. Hatuwezi kukurupuka tu. Huyu Zeni kajipanga.
Nahisi tunahitaji msaada wa Boko hapa.
Boko ndo atafanya nini? Kama Bako kazi imemshinda, basi hakuna mtu yeyote anaweza hii kazi zaidi yangu.
Ah, okay. Basi ingia mwenyewe uwanjani. Nenda kapambane. Au unataka ukumbuke shuka kumesha kucha? Nenda kapambane.
Sina hamu ya kula Sia.
Kwani jana kuliendaje?
Nimeachana na Zai na nimemwambia ukweli wote.
Subira yako iko wapi kakaangu? Mbona unafanya vitu hivyo?
Kuhusu Zai mimi sikuwa na jinsi dada yangu Sia. Kwa sababu kwa haya yanaendelea kulikuwa hamna future kati yetu.
Hii vita itakugharimu sana kakaangu. Yaani naona huko mbele ni kwa moto.
Usijali. Nenda kwa Bi Kidawa ili kujua kafikia yapi kuhusu swala letu. Lazima nisimamie mali ya mzee wetu. Nadhani hiyo ndo zawadi tosha ambayo naweza nikampa mzee.
Mtoto wa kike hadi muda huu umelala. Huyo mume wako ana kazi sana. Hata uniangalie vipi, nitakwambia tu mjukuu wangu. Hebu ona aibu. Hadi sasa hivi jua linawaka, umelala kweli mtoto wa kike?
Laiti ungejua haya machozi wewe na Bako ni chanzo, usingejiongelesha hivyo.
Mimi na Bako tumeingiaje wewe kwa mkasani? Hebu acha drama zako. Amka nenda kaandae mazingira.
Leo sifanyi kitu chochote kile Bikidawa. Naomba muniache kabisa. Yaani bibi, nakuchukia sana.
Zai, una nini? Unaongea maneno mazito hivi. Nini shida? Nani yanaondoka? Ni Bako au?
Zeni huyo. Eti amekuja kusisitiza juu ya swala lake la jana. La sivyo ukweli wote atauanika.
Vipi jana? Hukuniambia chochote?
Zena mimi alinipotea, kwa sikufanikiwa kumfuatilia.
Yuko ndani huko. Sijui nini kimemtokea, mkali kama mbogo. Ana hasira sana. Hamtoelewana.
Haya, vipi kuhusu Zeni? Tunafanyaje?
Ulimjibu nini kwani?
Mimi nimjibu nini? Nimemwangalia tu kama picha.
Ni wakati sasa wa kufanya kazi yangu mwenyewe.
Bibi, lakini mimi sijashindwa.
Hi baby. Mbona umerudi kimya kimya?
Nilitaka kukufanyia surprise my love, lakini nimeenda nyumbani kule nikaambiwa haupo.
Nilipata matatizo. Wewe acha tu. Lakini sasa hivi tunaishi hapo kwa mama yetu mdogo.
So sad. Pole sana kwa msiba wa dada. Nimesikitika sana kwa kuwa nilikuwa mbali. Nimeshindwa kuhudhuria mazishi ya dada.
Usijali, ni kazi ya Mungu.
Hii ni pole yako.
Asante sana. Japo dadangu amekufa kifo cha kikatili sana. Roho yangu inaniuma mno.
Mshukuru Mungu kwa kila kitu. Hili nalo litapita. Na waliomuua wataingia hatiani.
Sawa. Basi acha mimi nirudi. Maana mamangu mdogo ni mcharuko.
Ila I really miss you.
Thank you.
I'll keep in touch.
Hii ni simu yangu. Umefanyaje hadi kuipata? Mbona umetumia muda mchache?
Bikidawa, mimi Boko ni kama mchawi. Sijawahi kushindwa. Halafu hiyo kazi yenyewe imenifuata kwangu. Hivyo imekuwa rahisi sana.
Hujawahi kuniangusha hata siku moja Boko. Bako nitamshusha cheo maana akanifedhehesha katika hili.
Wewe fanya mambo yako unayofanya. Ukishindwa na jambo, mimi nitalitatua. Kuwa na amani kabisa.
Naomba nikuruhusu. Jioni cheki akaunti yako itakuwa tayari iko sawa. Zeni, eti uko hatua 10 mbele yangu. Mimi niko 20 plus mbele yako. Wacha tuicheze hii game vizuri sasa. Zeni, jioni uje uchukue zile pesa na hati zeni, niko tayari kurudisha hii nyumba.
Una nini jamani?
Yaani huwezi amini dadangu, tumeshinda hii vita.
Tumeshinda? Kivipi?
Katoka kunipigia simu Bikidawa hapa sasa hivi. Kaniambia kwa jioni niende kwake nikachukue hati na pesa. Vipi tena sister, mbona usemi kitu?
Mbona kama nimeingiwa na wasiwasi?
Umeanza basi dadangu na wewe. Mimi Bikidawa nimemshika pabaya, kwa hiyo ilikuwa ni lazima tu anyoshe mikono.
Sawa. Ngoja tuone.
Usiwe mnyonge sasa, huu ni wakati wetu.
Jamani nyie watoto kwani mkoje? Mbona kaa tuko nasari kuletea zongo nyumbani kwangu kitu gani? Mimi natafuta usingizi huko mnanipiga kelele, mimi nishachoka. We koma wewe, usiniweke msalaba mimi hapa. We chizi nini? Nipo kanisani hapa au unanitia uchulo? Hapa nilipo sijui kanisa sijui msikiti. Wewe niweke msalaba mimi. Sikizani niwaambieni kitu. Hizo kelele zenu kwa baba yenu yule mwenye kitambi kama mimba ya panya. Wenda azimu nyinyi. Sura mbaya.
Nadhani ningeongea na Sia pamoja na Zeni, wangerudi nyumbani. Ukizingatia uko peke yako na mimi nashinda kazini, hakuna kukuangalia.
Upo sahihi. Pia nimekumbuka wanangu Zizi. Yaani kuna wakati nakuwa na hasira hata sijui huwa zinatoka wapi Zizi.
Jizuie kaka. Kuna wakati wale ni watoto wako. Ujue leo hii wangekuwepo hapa wangekuwa wanakusaidia.
Yaani sijui hata wako wapi. Kiukweli nazidi kupata pressure.
Wewe unafikiri wako wapi? Wako kwa Lulu, hawana pa kwenda tena.
Jioni ikifika nenda kawaangalie Zizi.
Sawa kaka. Mimi nitafanya hivyo kama ulivyoniagiza.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mbona Zeni hapatikani kwenye simu na sio kawaida yake?
Haya, mbona umefikia nje na mabegi umeweka nje na usiyaingize ndani?
Kuna kitu hapa hakiko sawa shangazi.
Kitu gani tena Sia?
Zeni shangazi.
Zeni amefanya nini? Tuachane na hizo habari za Zeni. Chukua mabegi, ingiza ndani tu tukajadiliane. Hayo mengine tutazungumza baadaye. Sawa?
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Yuko wapi huyo kikaragosi?
Bako, tulia. Kazi ilikushinda, kuwa mpole. Mimi ndiye nitakuelekeza nini cha kufanya.
Kama sijakusikia vizuri hivi, yaani Zeni kapatikana, alafu unaniambia utanielekeza cha kufanya?
Kama huwezi kufuata maelekezo yangu, ondoka Bako. Naweza kuifanya hii kazi mwenyewe, ndio maana wote mmeshindwa.
Kwa hiyo una take advantage Bikidawa, si ndio?
Utafuata maelekezo yangu Bako, na mimi ndiye nitakuwa natoa mwongozo nini kifanyike. Boko ndio kafanikisha zoezi. Nifuate.